Rais William Ruto amepata msukosuko mwingine kutoka kwa viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Kiambu kwa sababu ya sheria ya fedha inayolenga kuwatoza wakulima ushuru wa mazao yao. Wakizungumza Jumapili, makasisi hao walieleza kutamaushwa kwao na serikali ya Kenya Kwanza ambayo imekithiri katika kuwatoza Wakenya ushuru. Makasisi hao walimwambia rais aondoe ushuru mwingi anaotoza Wakenya kwa sababu wanawakatisha tamaa kufanya kazi. Kiongozi mmoja alisema kuwa serikali ilianza vyema kwa kuwapa mbolea ya bei nafuu, lakini kabla ya kufanya mavuno yao ya kwanza wanatoza ushuru. Viongozi wa kanisa hilo walimwambia rais kufikiria upya uamuzi wake na kuondoa ushuru kwa sababu unapunguza uzalishaji miongoni mwa wakulima. Maoni ya makasisi hao yanakuja baada ya kufichuliwa kuwa sheria ya fedha iliyopigwa kura hivi majuzi inalenga kuwatoza ushuru wakulima, jambo ambalo lilizua ghasia kutoka kwa Wakenya. Mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi pale baadhi ya wabunge waliposema kuwa hawakujua kifungu kama hicho kilijumuishwa, lakini wamekipigia kura. Mbaya zaidi hata hivyo ni pale naibu wa rais Rigathi Gachagua pia aliposema kuwa hakujua pia kifungu kilikuwepo kwenye mswada huo. Kwa mujibu wa chapisho la The Standard Digital mtandaoni, "Government faces backlash from Kiambu clerics over heavy taxation on farmers." Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Ila kumbuka kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa zaidi.